Baada ya kuondoka katika kumshukuru Allah, ukageukia wenzako, imamu wetu Masjid Nur Muhammad Sheikh Ali na timu yako akina Sheikh Jawad na vijana wetu akina Talib na wengineo, mmetuendesha vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata usitie mkono mfukoni, la shukuru kwa jinsi walivyokuwa wakiongoza bila kuchoka katika kufanya mambo yao ya kheri. Ya vijana waliotusalisha salatu tarawih juzu juzu, tena hifdhan wa tajwidan, kwa kuhifadhi kitabu chote kiko hapa. At least ukampa mkono wa hongera, hata usipeleke chochote katika alizokuruzuku Allah, sema tu neno zuri, tunakushukuru sana, mwakani tuwe tena pamoja. Alafu yule aliyekutolea darsa, vijana wetu ambao walikuwepo hapa kila pahali, tunashukuru sana darsa hizi kuendelea na mambo haya. Alafu yule nyumbani alikuwa akikupikia futari, ukienda saumu leo ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa chini ya jua kali, lakini mke wako amekuandalia mpaka unakaribia kuving'oa vidole vyako kwa utamu wa chakula ambacho kimepikwa. At least kisha ukasimama ukasema, Ramadhani, mke wangu, Ramadhani hii umeipamba kwa futari tamu tamu ambazo zinashinda zile futari za mwaka jana. Basi kama huwezi kumpa habaya, mpige busu tu la furaha kwamba unashukuru neema zile ambazo umefanyiwa. Unaona mnacheka, lakini mnafikiri kama nafanya maskhara, lakini yote hii ni walaallakum tashkurun, kwa sababu shukrani hii sio kwa Allah peke yake. Mtume alitufundisha akatuambia, la yashkuru llaha man lam yashkuri nnas, hatokuwa na tabia ya kumshukuru Allah yule mtu ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu. Wengine wanaweza kusema kumbe wewe unatoa darsa unataka kushukuriwa, kumbe mnaswalisha mnataka tuwapongeze, kumbe mnatoa sadakat mnataka tufanye tuwashukuru. La, na kufundisha akhlaq za Muislamu. Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuh, atakayewafanyieni wema mlipeni. Hadithi ya Mtume, atakayekufanyieni wema mlipeni, kama hamna cha kumlipa fad'u lahu, muombeni dua. Hakadha allamana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa asiyemshukuru mtu hata Mungu hawezi kumshukuru, hana tabia hiyo. Lakini ukimwona mtu ni mwenye kushukuru kila analofanyiwa, nyumba imepambwa inanukia, kila kitu kizuri, unashukuru. Na katika mwezi huu amejitolea Aljundiyu almajhul, shujaa tusiyemjua katika Jamia Nur Muhammad. Amejitolea mtu mmoja shujaa tusiyemjua kwa kuwafutarisha watu kila siku mpaka Ramadhani imemalizika. Na mimi kupitia kwangu mimi, siku ya mwisho ile nakumbuka mwezi 29, nikamuuliza imemalizika futari au tunaendelea? Akaniambia tunaendelea mpaka siku ya mwisho Ramadhani iwe imemalizika na futari yetu itamalizika. Na nilikuwa nikiwaambia hapa katika darsa kwamba baada ya darsa msiondoke, kuna futari hapo mbele ya kibla. Wengine wakafikiria ni maskhara, japo kuwa watu baadaye walikuwa wakija wengi sana, hatukuwezi kwa sababu nilikuwa tumetarget. Alivyoniuliza nikamwambia at least watu 400, lakini nilikuwa nikija hapa nikiona zaidi ya watu 500 wanasubiri iftari kila siku. Huyo mtu nisiyemjua alikuwa akiftarisha watu zaidi ya 400 bila kuchoka. Tena sikumtafuta wala sikumuomba, tena simjui mpaka leo ni nani huyo. Wa katikati yake ndo ninayemjua, ameshafanya kheri zake, ameenda zake. Basi yule pia hatuwezi tukamshukuru, bali tunaweza tukakaa vipembeni tuseme bwana, iftari kama zile usituletee tena, Kama hana uwezo wa kulisha watu, bwana mwambie asijitaabishe. Inaweza ikapatikana midomo michafu kama hii, hawajui thamani ya kitu. Badala ya kushukuru watu wakakufuru. Hawa ndo wanaitwa malimbukeni. Limbukeni ni mtu ambaye hachungi wema wa mtu ambaye kafanyiwa. Ni kama yule mshairi aliposema, wa kuntu uallimuhu rimayata falamma staddat sahiduhu ramani wa uallimuhu alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Anasema, unamwona huyu mtoto nilikuwa nikimfundisha namna ya kutunga mashairi. Kuntu uallimuhu alqawafi, nilikuwa nikimfundisha namna ya vile vina vya mashairi vinavyotungwa. Alikuwa mjinga mpaka akawa master, akawa anajua kutunga mashairi. Alipojua tu kutunga shairi la kwanza, alinibomoa mimi mwalimu wake kwa kunitungia mashairi. Hija. Yaani ulipojua namna ya kutunga mashairi ukamradi mwalimu wako kwa mashairi. Ndio limbukeni wanavyokuwa. Kuntu a'allimuhu alqawafi falamma qala qafiyatan hajani. Anasema si huyu tu, mwingine nilikuwa nikimfundisha namna ya kuachilia mikuki, kulenga shabaha, mkono wako hivi, jicho lako hivi, position yako kaa hivi. Kuntu a'allimuhu rimaya, nilikuwa namfundisha namna ya kuachilia mikuki na kutupa mikuki. Falamma rama alama falamma staddat, mkono wake ulivyokuwa hodari, akaanza kurusha vizuri, akawa anapita 10 kwa 10, 100 kwa 100. Alipokuwa hodari tu alinianza mimi kunirushia mkuki mimi. Yani ule mkono ambao unakulea wewe ndio unaukata. Usiwe hivyo, utakuwa limbukeni, mtu ambaye hajui fadhila, hajui zuri la mtu. Nikupe picha miongoni mwa picha ambazo katika sira ya Bwana Mtume inatufundisha wala'allakum tashkurun. Maana yake nyote mnaisoma sira ya Mtume. Alipoona Mtume kwamba watu wa Maka hawamtaki, alipoona watu wa Maka wanamkataa, alifanya hijra kwenda sehemu kunaitwa Taif, kilomita 80 mpaka 100 kutoka Maka mpaka Taif. Alikwenda kule Mtume anajitangaza huku anawaambia, niaminini mtaingia peponi, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Mnajua nyinyi kilichompata Mtume kule Taif. Alipigwa Mtume kwa mawe mpaka damu zikachuruzika. Akarudi tena wapi? Maka. Na watu wa Maka wakapata habari kabla Mtume hajarudi kwamba Muhammadi alikuwa na tamaa, nafikiri Taif atapata mtetezi, lakini kilichompata Taif hata hapa Maka hakijawahi kumpata. Sasa anarudi. Kwa hiyo akirudi Muhammad, mfungieni milango asirudi tena Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu katika geti ya Maka, milango ya Maka, akaambia huna tena nafasi huko huko huko, hatukutaki tena hapa, tutakumaliza. Bahati yako umetoka, basi endelea na safari zako, usiingie. Rasulullah akaanza murasalat, kamtuma Zaid ibn Haritha, akamwambia Zaid, nenda kwa Akhnas ibn Sharik, katika wale vigogo. Kulikuwa kuna kanuni inaitwa aljiwar. Aljiwar, kanuni hii ilikuwa mtu yoyote anaweza akapiga kifua akasema nimeshampa jiwar fulani, ataingia chini ya amri yangu na bendera yangu, asiguswe na mtu. Na watu wakisikia hivyo wanakupa. Hii ilikuwepo wakati wa ujahilia. Basi Mtume akaitumia hii. Aliyemtumia salamu ni kafir, Akhnas ibn Sharik, nipe jiwar niingie Maka. Akhnas akasema mimi mwenyewe mgeni, siwezi nikakupa kanuni hiyo, mimi siwezi. Mtume akamtuma Zaid ibn Haritha kwa Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr, wenye kusoma historia wanamjua katika mkataba wa Hudaibia, ni kwa bosi Bani Amr.
Akamwambia Suhail kumwambia Zaid, mwambie Muhammad, inna bani Amr la yujiruna bani Ka'b au bani Hashim au bani Muttalib. Mimi Bani Amr, kabila langu haliwezi likampa jiwar mtu katika kabila ya Muhammad. Kote huko akakosa Rasulullah. Akamtuma tena Zaid ibn Haritha, akamwambia nenda kwa Al-Mut'im ibn Adi, kafiri mwingine mkubwa. Zaidi akaenda Mut'im ibn Adi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia liyadkhulu tahta jiwarik. Mut'im ibn Adi akasema naam, aingie Muhammad, mimi nakinga kifua, hakuna wa kumgusa. Mut'im ibn Adi na akaja akatangaza mbele ya makafiri wa Makka wakiongozwa na Abu Jahal, akamwambia inna Muhammadan tahta jiwari fala yuhijannahu ahad, Muhammad yuko chini ya uangalizi wangu na jiwari yangu, asiguswe na mtu. Hakutosheka na hilo, Al-Mut'im ibn Adi akaenda akatoa speech kwa watoto wake, vijana wake, mashababu walioshiba. Kumbuka hawa sio Waislamu, wao na baba yao wote makafiri, mushriki. Al-Mut'im ibn Adi akatangaza kuambia watoto wake, vaeni silaha zenu, mumuhami Muhammad anaingia zake Makka, atatufu Alkaaba, aende zake nyumbani kwake salama usalimini, hakikisheni haguswi na mtu. Watoto wakavaa silaha pamoja na baba yao, wakatembea pembezoni mwa Mtume Muhammad. Mtume akaingia Makka, akatufu Alkaaba, mpaka Abu Jahali akaghadhibika, akamfuata Al-Mut'im ibn Adi, akamwambia ya Mut'im, amujirun amutabi', sapoti hii yote unayompa Muhammad, nataka nikuulize maswali mawili. Umempa jiwar, himaya, au umemfuata umekuwa Muislamu? Nijibu. Jubair al-Mut'im ibn Adi akasema bal mujir, mimi sijamwamini Muhammad, nimempa tu protection ya yeye kuingia hapa, basi aingie tu, kumfuata sijamfuata. Akamwambia basi qabilna jiwarak, kama ni hivyo tumekubali. Mtume akaingia akatufu, akaenda zake nyumbani kwake. Unadhani Mtume atalisahau hili hata kama kafanyiwa na mshirikina? Unadhani Waislamu wametufundisha kwamba hata kheri wakitufanyia makafiri basi tuisahau tu, tuwaone kwamba ni watu basi wameshafanya amekwisha? No. Wakati wa vita vya Badr, ukumbuke hii imepita miaka. Badri ilikuwa Madina, hii ilikuwa Makka. Muhammad ibn Abdullah anaonyeshwa na kina Umar na kina Abu Bakr mateka 70. Miongoni mwa mateka ni vigogo wa Kikuraishi. Sasa Mtume anashauriana na Waislamu, tuwafanye nini hawa mateka? Tuwafanyeje? Ndipo Mtume aliposema neno lililoashiria kwamba hili bado analikumbuka. Akasema Mtume, lau kana al-Mut'im ibn Adiy hayyan wa kallamani fi haula'i natna lataraktuhum lah. Wallahi, angekuwa Mut'im ibn Adiy yuko hai, inaonekana hapo alikuwa ameshakufa huyu bwana, kafa mushrik, kafa kafir, lakini Mtume anasema angekuwepo leo, angekuwa hai. Kisha akaja akaniambia, nataka niongee na wewe Muhammad kuhusu hawa watu wangu. Ningemwachia aamue yeye kuhusu hawa watu, yani ningemsikiliza. Lile Mtume analikumbuka, na hili lingekuwa jepesi kama huyu mtu angekuwa hai. Na sio hilo tu, katika vita vya Badri Mtume alitangaza kuna baadhi ya watu msiwaue. Mmoja na Abul Bakhtari ibn Hisham. Abul Bakhtari ibn Hisham alikuwa katika listi ya watu watano ambao Mtume alipokuwa katika vile vikwazo vya kiuchumi miaka mitatu, Shiibi ya Bani Abu Talib, miaka mitatu hawauziwi, hawanunui, hawaozeshwi, hawasemeshwi, hawakae nao, vikwazo.
Hisham ibn Amr, Zuhairu ibn Hisham, Abal Bakhtari ibn Hisham, Al-Aswad ibn Zama, Wal-Mut'im ibn Adi. Katika listi ya watu watano na Mut'im alikuwepo. Hawa ndio waliopelekea kampeni mpaka vikwazo vikaondoshwa dhidi ya Muislamu, dhidi ya Waislamu, dhidi ya Mtume na jamaa zake. Hawa pia hili Mtume alilikumbuka, akamwambia mkimpata Abal Bakhtari msimuue, kwa sababu siku ile ya Sahifa alikuwa na mawaqif. Mtume alikuwa anataka kutufundisha la'allakum tashkurun, tuwe na tabia ya kukumbuka wema wa mtu pale alipokufanyia, haijalishi yule mtu ni Muislamu wala ni kafiri. Kama alifanya jambo zuri likumbuke na li recognize, lifahamu na uwe unalitambua, litambue, na ikiwezekana unalilipa kwa staili ya vile ambavyo kwamba unaweza ukalipa. Wala'allakum tashkurun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم أعنه على تأييدك يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك غفور كريم ودود مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله.